Wetu Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa Ekau.
Asante sana Mheshimiwa the Deputy President of the Republic of Kenya, Bishop Gitonga, pamoja na Reverend Mungoti na wakazi wote wa hapa Juja. Hamjambo? Hamjambo tena. Happy Mother's Day. Ati mnaniambia Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Unasema thank you. Happy Mother's Day. Your Excellency, kuna mama mmoja, a mother who went to the hospital. Akasema anaumia kila mahali. Akaambia daktari yake ama daktari wake, nikiguza hapa kichwa nasikia uchungu. Nikiguza kifua nasikia uchungu. Nikiguza kila mahali katika mwili wangu nasikia uchungu. Baada ya daktari kumwangalia, alimwambia usiguze tena. Shida sio mwili, ni hiyo kidole imevunjika. Hiyo namaanisha akina mama mboga wa mama wote, the mothers of this republic today, wakiguza SHA wanaumia, wakiguza education model wanaumia, wakiitisha bursary haifiki yote wanaumia. Sasa sisi tunawaambia all the mothers, 2027 tumegundua sio sisi tuna shida, ni hiyo kidole imevunjika, inaitwa Kasongo na lazima tupeleke nyumbani. Si mambo ndio hayo? Your Excellency, yangu ni mafupi sababu tumehubiriwa sana, na asante sana Reverend Mungoti, umesema ulinichagua bila hata kuniona. Mimi nashukuru sababu hiyo maneno Bishop Gitonga amekuelezea zaidi, akasema Mungu akichagua mtu amechagua, si ndio? Na mimi nikawekwa hapo, and I can tell you, haki ya nani, sijakosea, nimeendelea kushikilia Kiambu vizuri. Na mimi ni Gitungati, sisi tuko na Riggy G mpaka dakika ya mwisho. And that's why I want to say today, na munikubalie niongee na Kiingereza ndio akina Sudi na Ichung'wah wasikie. And that's why I'm saying here today. Oh, Sudi hawezi sikia Kiingereza. Ala, ala, hasikii. Wacha niongee Kiswahili. Na ndio maana nasema siku ya leo, hata ukiangalia gazeti la leo limesema the legitimate deputy president sio mwingine ni Rigathi Gachagua. Na tunakubaliana na ruling ya Court of Appeal ambayo ilisema the three judge bench, wale ambao walikubalia yule Yesa aapishwe, hiyo judge bench ilikuwa imeundwa kinyume na sheria. Na kama iliundwa na kinyume na sheria, hiyo ni kumaanisha deputy president ni nani? Deputy president ni nani? Deputy president ni Gachagua. Yule mwingine ni exhibit. Yule mwingine ni exhibit to show how judiciary can be misused. Si ndio? Na kama ni exhibit, si hiyo ndio tutatumia ndio wale wengine wafungwe. Hiyo ndio exhibit. Akae tu hapo. Hiyo ni exhibit tutatumia katika court of law kusema waliapisha huyu ambaye hakuchaguliwa na mtu yeyote. Ithe twethurire Riggy G yao. Ni mwiyũragia taniĩ ngeyũria ta imagine ko tũtikoragwo na mũthuri ta Rigathĩ Gachagua. Ta kira ũguo ndagĩka ĩmwe wĩyũrie, can you imagine? Alafu ndarĩ na mũndũ mũnyitĩrĩire Kiambu, ta imagine korwo ndarĩ. Ta imagine korwo ndarĩ ho, ũguo nĩ kuga tũngĩkĩraga inyatha. Ũmũthĩ ũngĩrona ndĩ kagũrũ ka one njĩkĩrĩte kĩnyatha mayao. Si ndio? Kwa hivyo tuendelee kumshikilia. Na hivyo tumeambiwa hapa, na vile mbunge wa Kajiado amesisitiza hapa, sisi hatuogopi wataweka nani IEBC. Hatuogopi sababu 2027 kura zitakuwa huku ni 15 million, hapa ni 1.5. Hata wewe ukitaka kuiba unaweza iba kitu kama hiyo. Hata wakiweka Sudi, waweke Kimani Ichung'wah, waweke nani, Sisi tumeamua 2027 Kasongo must go. One term. Kwa hivyo nikimalizia, Your Excellency, sisi tunakukaribisha Kiambu. Hapa Kiambu tuliamua it is 1.2 million votes, tuliamua na tukanyamaza. Tunangoja wewe. Ukianzisha chama hivi karibuni, na ni mwezi huu, na najua wewe ni wa kusema ukweli, ukianzisha Kiambu ndio watakuwa wa kwanza kuingia hiyo chama. Tutaregister huko ndani, tutakuwa na members, tutakuwa na aspirant. Hiyo kura 1.2 million mahali utatuambia sisi ndio tutapeleka. Si mambo ndio hayo? Tutapeleka kule sababu sisi tuliamua. Mani tutingithura mundu uria twiritwo ni Riggy G tumuikirie kura acoke we amuikie nja. Kaka upande ya Kajiado wanatoka kila mahali kukuja kumuona yeye pale wa Munyoro. Sio mwingine, ni the legitimate deputy president of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua. Asanteni sana.
Thank you. Asante, tafadhali tuketi. Asante, thank you. Baba Askofu wetu. Asante sana, thank you, thank you, thank you. Baba Askofu wetu, wachungaji, viongozi wetu wale wamefika.